Hapa ndiko ambako alama tatu vita kali itakuwa ikipigwa kwa timu zote mbili, Baresi pamoja na mwenzie kwa upande wa Mwadui. Hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons ambacho bado kina sura zile zile, lakini kurejea kwa Nurdin Chona kunaendelea kufanya kuwe na utamu katikati pale, sambamba na James Mwasote kwenye eneo la ulinzi la Tanzania Prisons, wakati Eliuta pamoja na Mohamed wakitegemewa kuonyesha kazi ya kutosha mbele ya Joram Geveke na Idi Mfaume kwa Mobi kwa upande wa Mwadui. Hii inaonyesha kwamba bila shaka timu zote mbili zitakuwa kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi kuhakikisha kwamba alama tatu zinapatikana pasi na shida yoyote. Revocatus Richard katika eneo la kulia kwenye ulinzi yuko kikosini pia. Yasin Salum leo atakuwa akicheza kwenye eneo la ulinzi wa kushoto kwa upande wa Mwadui, wakati David Luhende akiwa anacheza kama mshambulizi wa upande wa kushoto ama winga nambari 11 hii leo. Tumezoea mara nyingi kumuona akiwa anacheza kama mlinzi wa kushoto ambaye nafasi yake hii leo inachezwa na Yasin Salum. Karaka ameanza na Eliuta Mpepo. Eliuta anajaribu kuchanja mbuga kuelekea kwenye lango la Mwadui. Eliuta Mpepo ana nafasi, akizongwa zongwa anakataa Joram. Bado Eliuta Mpepo tena kwenye eneo, anaamua kutoa. Imekuwa ni salama zaidi kutoa nje. Tanzania Prisons na kona ya kwanza, Salum Kimenya anaingiza kona ndani kule kwa kichwa kwenda nje. Benjamin Asukile anaudhibiti tena Wadh Juma. Pononga anaonyesha ukomavu, aliushika kwa mkono James Mwasote.
Moja
Ruhusa hiyo anayo Arnold Masawe na Aaron Kalambo pekee kucheza kwa mkono tena kwenye maeneo ambayo yameruhusiwa. Kulia, tuende mwenyewe ni mtaalamu mguu wa kushoto. Awesu kulia, tuende mwenyewe ni mtaalamu mguu wa kushoto. Awesu kata Aaron Kalambo kona. Alikulia, tuende mwenyewe ni mtaalamu mguu wa kushoto. Awesu kata Aaron Kalambo kona.
alichona
Michael Ismail kwa nguvu anaingia gambani. Mohamed Rashid kama anapiga kawacha pembeni. Benjamin Asukile kwa ndani kule, cheza vizuri Arnold Masawe, shambulizi zuri anafanya Prison. Arnold Masawe kwa Yasin, anacheza nyuma kwa Idi Mfaume, cheza ndani kumtafuta Gerard Matias. Pononga cheza vizuri Aaron Kalambo, nafasi ya dim, nafasi ya wazi. Pononga Kimenya ingiza kona ile chini kwa chini, bado nayo mwenyewe Salum Kimenya anapiga kona nzuri sasa kuingia ndani, cross ya chini chini, Eliuta Mpepo usihesabu. Laurian Mpalile anakula nguzo, anatoka nje, amepanga vizuri shambulizi lake Eliuta Mpepo, kosea hesabu, kaenda pembeni kidogo, akakutana na Laurian Mpalile.
ilipigwa wakati anageuka Eliuta Mpepo alikuwa amekaa katika nafasi nzuri. Laurian Mpalile alimpima ile Arnold Masawe, kwani piga ni kupiga katika lango la Mwadui, lakini umakini wa mlinda mlango na mpigaji pia Laurian Mpalile ilikuwa ni kipimo kile Hashim Ibwe.
Bado tuna hesabu ya dakika 90. Eliuta Mpepo, Eliuta anaingia kwa nguvu akilazimisha Salum Kimenya, tafuta tena Eliuta Mpepo, gongea vizuri Eliuta Mpepo anacheza vizuri mlinda mlango, bado na Bosco. Adhambi alifanyiwa akichezewa ndivyo sivyo Joram Geveke, kazi nzuri kabisa alifanya Eliuta Mpepo. Masawe akaucheza kabla ya Joram Geveke. Revocatus Richard yule kuondosha hatari. Benjamin Asukile gongeana na Salum Bosco, alazimisha, anapiga mtungi, unaingia ndani, nafasi Laurian Mpalile, Laurian Mpalile nahodha wa Prison, na kichwa chepesi kabisa anapiga kichwa moja kwa moja kinakwama kambani.
Nyepesi, chapa chapa chapa.
Miraji Athuman ambaye alikuwa anakimbiza naye, kazi nzuri ya Salum Bosco, Laurian Mpalile anaweza kuwatanguliza Tanzania Prisons.
Kazi nzuri inafanywa na nahodha wa Prison Laurian Mpalile. Cheza gambani Miraj Athuman. Geuka tena vizuri ndani. Madhambi yamefanyika. Luende nyosha mguu wake vizuri ndani kule, nafasi nyingine kwa Mwadui kusawazisha, anacheza vizuri Aaron Kalambo. Salum Bosco akiwa ametoka, Boniface Hau ameingia kumalizia sekunde kadhaa zilizosalia. Ramadhan. Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Wenyeji Tanzania Prisons wa Jela Jela Original wakitamba kwenye ardhi ya nyumbani. Hakika ulikuwa ni mtanange mkali na wa kukata na shoka. Nikwambie tu moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine. Mimi ni Hashim Ibwe, nilikuwa na Shaban Nasor. Lakini kabla ya hapo tuangalie kwa kifupi takwimu hizi. Tanzania Prison wamepiga mashuti 8 ambayo amelenga lango, Mwadui akipiga 6. Tanzania Prison wakipiga mashuti 7 ambayo hayakuweza kulenga lango, Mwadui yenyewe alipiga 5, wakati kona 8 zimepigwa na Tanzania Prison, kona 4 tu zikipigwa na Mwadui, wakicheza madhambi mara 9 Prison. Mwadui amecheza mara 13 akiotea mara 5 Mwadui. Prison wameotea mara moja. Hakuna kadi ya njano wala kadi nyekundu.
Dakika 90 zimemalizika katika uwanja huu wa Sokoine hapa Mbeya kwa mchezo mkali kati ya Tanzania Prisons ambao walikuwa wanawaalika Mwadui kutoka kule Shinyanga, na kwa matokeo ya goli 1-0 Tanzania Prisons wanaibuka na ushindi huo. Niko na makapteni wa timu zote mbili, Laurian Mpalile kwa upande wa Tanzania Prisons, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwadui. Hii inamaanisha nini kwenu sasa Tanzania Prisons?
Kikubwa kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama. Kikubwa ni kwamba pointi tatu tulizozipata za leo zimetupa confidence ya kucheza mechi ijayo. Kama unavyoelewa ligi sasa hivi imekuwa ni ngumu. Hatujapishana pointi nyingi sana. Kwa hiyo pointi za leo zimetufanya sisi tuendelee kuimarika zaidi katika nafasi ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata leo.
Mlikuwa hamjaweza kutumia uwanja wa nyumbani kwa siku za karibuni vizuri. Mmeweza kutumia leo vizuri. Pointi 29 sasa mnafikisha, mnaenda kwenye nafasi ya 5. Ina maana kwamba mmeshajihakikishia kubaki kwenye ligi na hamta kuwa na kasi ambayo mlikuwa nayo?
Hapana, sisi timu kama timu tuna malengo yetu. Nafikiri hatujalizika malengo ambayo sisi tumeyapanga katika msimu huu. Kikubwa ni kwamba tunataka tuhitimishe katika nafasi 4 za juu. Kwa hiyo ni kwamba ushindi wa leo sio kwamba unatufanya sisi tubweteke. Ina maana imetupa nguvu, imetupa morali, imetupa confidence ya kucheza mchezo unaokuja ili tuendelee kufanya vizuri katika mchezo wa ligi.
Mmeonekana mkipoteza nafasi nyingi sana kwenye eneo la ushambuliaji, Eliuta Mpepo, Mohamed Rashid kwa vipindi tofauti. Nini ubutu huu unasababishwa na nini kwenye safu yenu ya ushambuliaji?
Hapana, nafikiri ni mchezo kwa sababu hatuwezi kuwalaumu kwamba labda wamekosa nafasi nyingi. Kikubwa ni kwamba wao ni wachezaji, tutazidi kuimarika kadri siku inavyozidi, kwa sababu kama unavyoelewa timu yetu safari hii ilikuwa imeingia, kuna maingizo tofauti. Kwa hiyo bado ni vijana wanahitaji kupewa muda ili waendelee kuzoea ligi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mwalimu nafikiri ameona na anazidi kuwajenga kwa kuwapa kila siku nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nafikiri kadri siku inavyozidi kwenda watazidi kuimarika na kuwa vizuri zaidi.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Huyo ni mchezaji nahodha wa timu ya Tanzania Prisons, Laurian Mpalile akiwa anakiongelea kikosi chake. Lakini kushoto kwangu niko na Awadhi Juma kwa upande wa Mwadui. Awadhi, mnaonekana mnafanya vizuri sana kwenye michezo mikubwa. Mchezo dhidi ya Mtibwa mlishinda magoli 3, mchezo dhidi ya Simba mkatoa sare, leo dhidi ya Tanzania Prisons mnapoteza. Sio ni kwamba mnakamia michezo mikubwa na timu ambazo mnaziweza mnashindwa kuzifunga?
Amna, nafikiri ni changamoto tu katika mpira. Ligi bado ni ngumu kwa sababu ukijumlisha, ukiangalia mtu ambaye alikuwa yuko juu na alikuwa yuko chini, ukaenda kupambana nao, performance bado inakuwa juu. Nafikiri unavyoongelea, tunakuwa makini zaidi tunapocheza na timu ambazo zile ziko juu, timu ambazo nzuri zinacheza more tactical discipline tofauti na hizi timu nyingine. Kwa hiyo ni changamoto pia kwetu kujifunza tukicheza na timu aina kama hizi. Kwa hiyo sisi tunapambana kwa kutaka matokeo, hatuangalii tunacheza na nani, hatuangalii tunacheza na nani. Kufungwa ni moja ya matokeo.
Pointi zenu 19 bado mnaendelea kusalia kwenye nafasi ya 12. Hauoni hatari ya nyie kuweza kushuka? Kwa sababu ukiangalia pointi 19 na mtu ambaye yuko mwishoni ana pointi 15, ni tofauti ya pointi 4 tu ambazo zinawatofautisha. Hamuoni kwamba mko sehemu ambayo mnaweza mkashuka daraja?
Kwa kweli hatuko sehemu salama, bado tunahitaji kupambana tupate matokeo yaliokuwa bora zaidi, na naamini kila mmoja leo anafikiria kwa sababu ndo kazi yake na ni majukumu yetu, tunatakiwa tufanye hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kupambana katika michezo ijayo tupate matokeo yaliokuwa mazuri zaidi.
Shukrani na kila heri.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.